Alhamdulillah, alhamdulillah wali alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah yuthabbitu alladhina amanu bil qawli thabit fil akhirah wa ya'lamu ma fi as-sudur. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه سبيله بالسرور. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake, na kuhusieni kama ambavyo nami napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyaendea yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha na kujiweka mbali na yale makatazo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza. Hakika ndugu Waislamu, kufanya hivyo kutatupelekea kufanikiwa katika maisha ya hapo ulimwenguni, hal kadhalika na huko akhira tunakoelekea. Ndugu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutahusiana juu ya swala zima la kuwa na imani na kufanya vitendo vilivyokuwa vyema. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Maana aya hii tukufu ni kwamba enyi mlioamini, jisaidieni katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kuswali sana, kwa kusubiri na kuvumilia misukosuko mbalimbali inayokufikeni kwa kuswali. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na wenye kusubiri. Ndugu Waislamu, wasia huo mzuri sana aliyotuhusia Mola wetu umo katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Kitabu hiki kitakatifu ndiyo chemchem na ndiyo chimbuko la dini hii tukufu ya Kiislamu, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ambayo amewaridhia waja wake waifuate, kwani ndiyo kiungo baina ya mja na Mola wake. Dini hii imechukua dhamana kuwa pindi watu wakiifuata kama inavyotakikana watafaulu na kuishi maisha mazuri na yenye salama na mafanikio na heshima kamili kuanzia hapo ulimwenguni, halikadhalika na huko akhira. Ndugu Waislamu, na kwa kuzidi kuthibitisha hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma bi'sa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Aya hii tukufu ndugu Waislamu iteremka siku ya Arafa katika hija yake ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na kutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu iwe ndiyo dini yenu. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwafunza wafuasi wake yote yaliyomo katika kitabu hichi kitukufu, na aliwataka wayafuate mafunzo yake yote na wajipambe na tabia nzuri walizokuwa nazo yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia aliwazoesha kuwa na nia safi, ukweli na kufanya kila jambo kuupeleka mbele Uislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwa mikakati hii imani ya wafuasi hao ulizidi kupata nguvu, wakazidi kupendana, kuzoeana na kusaidiana katika shida na raha, na kwa ujumla wakawa watu bora wa kupigiwa mfano. Na bila shaka kwa kufanya hivyo hapa duniani waliishi maisha bora yenye heshima na taadhima, na huko akhera watapata neema na za milele na malipo makubwa kwa sababu ya yale mema waliojitahidi kuyafanya hapa duniani.
Kama alivyochukua ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, man amila salihan min dhikrin au untha wa huwa mu'min falanunajjiyannahu hayatan tayyiba wa najriyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeyote atakayefanya mema akiwa mwanamme au mwanamke kwa sharti ya kuwa yeye ni Muislamu, basi tutampa maisha mazuri hapa duniani na huko akhera tutawalipa mema hayo kwa sababu ya hizo amali walizokuwa wakizifanya hapa duniani. Ndugu Waislamu, hatuna budi kuzingatia kidogo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa huwa mu'min. Hii ina maana ya kwamba sharti ya kupata kulipwa mema hapa duniani na huko akhera ni lazima ipatikane imani. Yaani lazima mtu aamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aamini kuwepo kwa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aamini siku ya malipo ambayo siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa yale ambayo tukiyafanya hapo ulimwenguni. Ndugu Waislamu, ikiwa mtu ni hodari wa kusaidia watu na kufanya mengi ya kheri, lakini haamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haamini kufufuliwa na wala malipo ya huko akhera, huyo anaweza kapatiwa malipo yake hapa hapa duniani. Maisha yake akawa mazuri, lakini huko akhera akawa miongoni mwa waliokula hasara, kwani hatalipo chochote kama yeye mwenyewe alivyokuwa akidhani. Ndugu Waislamu, ni wajibu wetu tukumbuke, tutambue kuwa kabisa hatuwezi kufaulu mpaka tushikamane kikamilifu na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimo ndani ya kitabu chake kitukufu kilichofasiriwa vizuri sana na mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, si wajibu wetu kuisoma, si wajibu wetu ukisoma juu juu tu kitabu hiki, bali ni lazima tukisome, tujue maana yake na tufuate maagizo yake na yaliyomo, na tujalie kuwa ndipo pahala pa kuchukua hukumu zetu zote, kwani amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuhadharisha, kwa kutuambia waman lam yahkumu bima anzala Allah faulaika humul kafirun, na asiyehukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu basi ndiye kafiri wa kweli. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe kheri tuweze kuzifata na atuoneshe batil tuweze kuziepuka. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي حذر وبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فيا عباد الله اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون. عباد الله، إن الله أمركم بالصلاة على نبيه صلى الله عليه وسلم حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il kiram ummati ad-din wal Islam al-khalifati sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Uthman bin Affan وفارس المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل كلمة الحق والإيمان والدين وقوي شوكة الإسلام وانشر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين ومن عذاب يوم القيامة ومن عذاب يوم القيامة ومن عذاب يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.